Serikali ya Kenya imetuma ujumbe maalum kwa Rais Dr. John Magufuli unaoelezea msimamo wa serikali ya nchi hiyo kuhusu kukerwa na matamshi yaliyotolewa hivi karibuni na mbunge wa jimbo la Starehe Charles Njagua Kanyi maarufu Jaguar. Ujumbe huo wa maandishi kutoka kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta umewasilishwa leo na balozi wa Kenya nchini Dani Kazungu na kupokelewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Sasa leo ndio serikali imethibitisha nia yake ya dhati kwa kuleta kauli ya serikali kwa maandishi kwa serikali yetu. Kauli ile inaonyesha kwamba nchi ya Kenya nayo na wananchi wa Kenya wamekerwa sana na matamko yaliyotolewa na kiongozi mmoja wa nchini Kenya, na kwamba serikali ya Kenya inatambua mahusiano yetu, serikali ya Kenya inaheshimu mahusiano yetu, serikali ya Kenya inawatambua Watanzania kama ni ndugu, kama ambavyo Watanzania nasi tunatambua Wakenya kuwa ni ndugu, majirani, marafiki, na kwamba nchi hizi mbili zinayo mahusiano ya karibu sana. Mipaka yetu yote inakaliwa na makabila yaliyoko pande zote mbili. Kwa hiyo sisi ni ndugu, lakini tunafanya biashara za pamoja, tuna mambo ya kidiplomasia kwa pamoja, tunaimarisha ulinzi na usalama kwa nchi zote kwa pamoja. Kwa hiyo kauli hii nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Balozi, italeta amani kwa Watanzania na itarudisha imani kwa Watanzania kama ambavyo Watanzania wamekuwa na imani bado na Kenya, na hasa kwa hatua za awali mlizozichukua nchini Kenya dhidi ya Mheshimiwa mbunge.
Nimekuja hapa kumkabidhi ripoti kamili ni nini serikali ya Kenya imefanya tulipopata matamshi ambayo kidogo yalikuwa yanaleta utatanishi na kujaribu kuvuruga amani yetu. Tamko pia za Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta tumezikabidhi pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu vile Watanzania wakati wote wakitaka kuja Kenya wanaruhusiwa kuja, wafanye biashara, wakae hapo, waishi, wanunue nyumba ama vitu vyote, mali zao zote wakitaka kununua, hata wakipata wachumba pia waoe, wakae Kenya. Yeye amesema si Watanzania ni ndugu na wanakaribishwa wakati wote.